Wameshazoea binadamu na hawawezi kwenda mbali, na unavyoweza kuwaona wanyama wanapendeza, wanapendeza kabisa kwa kweli. Ndio na ipate sifa na iweze kupata medali nyingi sana za dunia. Unaweza kuona ni mita kama 3 tu kutoka hapa tulipo. Wewe uliwahi kuona wapi mnyama yuko hapa na kuwa rafiki yako? Wala hakimbii, wala hana tatizo lolote. Ni wanyama ambao kwa kweli wanafurahisha mpaka hata mimi napenda kabisa hata kuangalia, yani wala hawana wasiwasi. Unaweza Digidigi akionekana huko kijijini huko watu wanamuona kitoweo, lakini hapa ni rafiki kwa sababu anafurahisha mazingira na mazingira ambayo yumo ni mnyama ambaye anaendelea kuyafanya mazingira na hiki kivutio kiwe kikubwa sana. Sasa hawa wanyama
Unajua Digidigi ni wanyama ambao wanaishi wawili wawili. Husband, mke na mume.
wawili wawili kama tunavyoona hapa,
Na mmoja wake akifa, mmoja anaacha kula chakula mpaka anakufa. Kwa hivyo ni waaminifu kabisa kwa mahusiano yao.
haiwezekani. Yaani Digidigi akifa mmoja, kama ni jike ama dume, mwingine anaacha kula chakula.
Mpaka afe.
Haiwezekani.
Hawezi kutafuta mwenzake mwingine.
Hawezi.
Ni mwaminifu kwa huyo huyo mmoja.
Huyo huyo mmoja.
Yes.
Na wa kuzana. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho nami ndio nakisikia mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo
Yeah, they pair for life.
the pair for life.
Yes.
Kwao ni wawili peke yake mpaka kifo kiwatenganishe.
Peke yake. Ndio.
Ndugu wa Tanzania na wanaonitazama, meneja hapa Jonathan anasema Digidigi wanaishi wawili wawili. Akifa mmoja mwingine hatakula chakula mpaka afe. Digidigi hawaendi njia za pembeni, wanakaa njia kuu. Na wewe unaambiwa kwamba kaa njia kuu, usiende njia ya pembeni, kwani kufanya hivyo utakuwa na maisha marefu ukiwa njia kuu, lakini ukienda njia ya pembeni unakufa.
Unaangalia Bantuadventurestv.